Kuhusu maeneo hii na ile. Na ndio ulisikia juzi rais akiwa huko Western ananiingilia sana kusema ati mimi ni ile mtu ya shares. Hiyo ilikuwa tu ni njia ya kujaribu kuniharibia uhusiano yangu na watu ya magharibi. Mambo hiyo ya shares tulikuwa tumekubaliana na yeye tukiunda serikali na tukasikizana, sisi watu ya Mlima Kenya tukipata serikali tutakupatia kura hizi, tukampatia 3.5 million votes, tutapata hii na hii na hii na hii. Hiyo nilikuwa nafuatilia na hiyo inamkasirisha, nikisema tulikubaliana hii, timiza. Tulikubaliana hii barabara zitajengwa, tufanye. Tulikubaliana hii, tufanye. Hata pale kwenu kulikuwa maagano na niko na hiyo agreement hapa, ikifika wakati nitamsomea vile watu ya Western tulikuwa tumekubaliana. Na ndio naona hiyo maneno ya shares inamkera, hataki iongelewe kwa sababu hajatimiza ile maneno ambaye ilikubalikana. So ndio ikafika pahali akaamua ya kwamba hawezi fanya kazi na mimi kwa sababu ninauliza maswali mingi, ninaongea kwa niaba ya raia, na akanikashifu sana kusema mimi ni deputy president lakini naongea kama raia. Sasa mimi nikamwambia, unajua mimi ni mtu ya kuchaguliwa na mimi lazima nisikize wananchi wanasema nini. Na wananchi kila pahali Kenya wanalalamika, biashara zimeharibika, maduka zimefungwa, hakuna mtu ako na pesa, hospitali hakuna madawa. Hii maneno ya SHIF na SHA haifanyi kazi, maneno ya ufisadi imeingia nchini, maneno ya Adani na ingine. Sasa rais, mimi nikikosa kukuambia nani atakuambia? Na wewe hutembei kwa watu sana, mimi ndio niko kule, na hata wewe ukitembea hutapata nafasi wananchi kukufikia. Na hayo maneno ikakuwa inamkera sana, ya kwamba mimi ninamwambia kila siku tusikize wananchi, tufuate ile wananchi wanasema, tusiwahangaishe wananchi, tupate nafasi ya kuwa watu ya kusikiza watu. Sasa ukiangalia Kenya iko kelele kila pahali, na ndio naona sasa, nimeona hata wajumbe wale wanaunga rais mkono wameanza kubadilisha vile walikuwa wanaongea, wanaanza kusema hii SHIF na SHA haifanyi kazi. Na mimi nilikuwa nimewaambia kitambo, lakini ground imekuwa moto. Sasa wakienda kila pahali wanapigwa kelele kwa sababu ile wanasema na vile iko ground ni tofauti. So ikafika pahali sasa ikakuwa rais ameona pia hawezi fanya kazi na mimi, na mimi nauliza maswali mingi, mimi natetea wananchi, mimi nakashifu mambo ya ufisadi, mimi nasema wananchi wasikizwe. Ndio sasa akaamua kunifukuza, akatoa pesa mamilioni, wabunge wote wakapatiwa kila mtu 500,000 wanifukuze, senators wakapewa 10 million kila mmoja, na hayo yote Wakenya wanajua, lakini hiyo haina haja sasa. Ile kitu ya maana sasa ni kuangalia mbele, kwa sababu hatuwezi lalamika ile ambayo ilifanyika. Maji ikimwagika hayazoleki, na sisi hatuna na haja na hiyo sasa.
Mheshimiwa Mheshimiwa aliyekuwa naibu wa rais, tukiwa tu pale pale 10 million, 500 million, hiyo pesa ilikuwa mingi sana.
Sasa ni kuangalia
Si hiyo ni kuharibu uchumi ama ilikuwaje?
Hii ni kuharibu uchumi kwa sababu hii ni mali ya umma, na hiyo ndio shida tuko nayo katika Jamhuri ya Kenya. Pesa ambaye ingesaidia wananchi kununua madawa, pesa ambaye ingesaidia kwa hii maneno ya capitation, pesa ambaye ingesaidia kuunganishia watu stima, imechukuliwa. Kazi yake ni siasa, ni siasa tupu inaendelea. Hata ukiona saa hii siasa imeanza, mikutano hapa Karen inaendelea, kila mtu 10,000.
So tuseme sasa hivi wabunge wa bunge la sasa hivi wengi wanafanya biashara, hawawakilishi wananchi, ni biashara tu bunge.
Sasa nikuulize ndugu yangu, ukisikiza ground vile inaongea, nyinyi ni watu mnapata nafasi ya kupata feedback, na vile hii wabunge wanaongea ni tofauti. Wao wabunge wanafikiria tumbo zao, wanafuata ile rais anasema, wanashughulikia tumbo zao na wamewachana na mambo ya wananchi. Lakini naona uchaguzi ikianza kukaribia, nimesikiza weekend hii, nimeona hawa ya kwetu ya mlima wameanza kupindua lugha kidogo pole pole. Oh, kama iko shida tutasikiza, tutarekebisha. Wale walikuwa wanajipiga kifua, hii SHA ni mzuri, hii SHIF ndio yenyewe, hakuna mambo ingine ni hiyo, sisi tutafuata. Sasa wameanza kupindua lugha, na unajua hii wabunge pia ni watu ya kuchekesha wananchi sana, kwa sababu siku finance bill ilikuwa 2024, rais aliposema ni mzuri, wote walikuwa wanasema ni mzuri. Siku rais amesema kumekuwa na shida ya Gen Z, amesema tuachane na hii finance bill, wanampigia makofi, wanasema ni kweli, tumekubali.
Mambo ya Adani, hawa wabunge walikuwa wanatetea, nasema ni kitu ya maana sana. Sema hii Adani ni mzuri, itatengeneza airport yetu, itatengeneza mambo ya Ketraco. Hii maneno ya Adani hakuna ufisadi, ni nyeupe kama pamba, hii ni kitu mzuri. Siku rais amesukumwa na Amerika, kwa sababu si kupenda kwake. Amerika alitoa taarifa, nasema hii Adani hapana sawa sawa. Sasa rais amepiga kona, ameenda pale bunge, amesema hii Adani tuachane naye. Wale wabunge wale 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 wakaamuka, wanasema Igwe, wanaambia rais Igwe, kwa sababu ati amefanya mzuri kuondoa Adani.
So ni biashara wanafanya bungeni.
Ni.